Naam, kama bado hujasubscribe na ukumbushe usisahau kusubscribe katika chaneli yako pendwa au katika kurasa yako pendwa wa Tiba za Asili TZ. Naam, kama unavyoona pichani, umea au mti au mmea unaitwa mpapai, ila huu ni mpapai dume. Mpapai una faida nyingi sana, hususani kuanzia majani yake, mizizi. Una faida nyingi sana na una nguvu nyingi sana ambayo ishawahi kuleta mirejesho mingi zaidi. Mimi leo nakuletea faida chache tu za mmea huu au za mti huu, lakini kama watu watahitaji zaidi kwamba faida zaidi, basi nitaangalia mapokezi ya watu, then mimi nitaleta mirejesho au nitaleta darasa. Na faida namba moja ya mmea huu hususan katika papai lake, kama wale wanaotumia kula mapapai huwa analainisha choo, kama choo kigumu basi kinalainika na mambo yanakuwa safi kabisa. Tumia kula mara kwa mara. Na wale ndugu zangu ambaye wa heshima ya ndoa, akina baba, tumia mizizi ya huu mti, mizizi ya huo mti, chimba mizizi, chemsha, kunywa kwa manuizo husika. Inategemea tatizo lako lina muda gani. Kama tatizo la muda mrefu hususan mwaka, basi unatakiwa utumie kwa muda mrefu hususan siku 14 mpaka kurudi katika hali ya kawaida. Lakini kama tatizo lako ni la muda mfupi hususan lina mwezi, tumia ndani ya siku 7 na mambo yatakuwa mazuri zaidi na utakuja kunikumbuka kwa 100%. Maji utakadiria tu ujazo, mfano utajaza glasi kubwa, utatia, atachemka, atapungua kidogo, then utakunywa na mambo yatakuwa mazuri. Fanya hivyo.